Tarehe 28 mwezi wa 10 ni siku ambayo Mbosso vile vile ameachia EP yake. EP yenye jumla ya nyimbo 6. Nyimbo hizo ni pamoja na Huyu Hapa, Pole ambayo amemshirikisha Ruby, halafu kuna Shetani kamshirikisha Costa Titch pamoja na Alpha Cat, nyingine Wayo kamshirikisha Ya Levis, huyu ni msanii bila shaka wa Kongo lakini anakaa Ufaransa, halafu kuna Mohamed Almanji katika Asalam pamoja na Yataniua ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz. EP inaitwa Khan ambayo imezinduliwa usiku wa kuamkia tarehe 28 na nilikuwepo pale, uzinduzi ulikuwa amazing sana, nilienjoy kuwa pale. Sasa nakwenda kuchambua EP hii kuanzia ngoma ya kwanza. Tunaanza na hii inayoitwa Huyu Hapa. Hii hapa alianza kwa kutease na ishakuwa maarufu hata kabla haijasikilizwa yote. Kwa ali tease kama dakika 1 na sekunde 30 hivi, na akawa ameweka kwenye Instagram na akawa ameweka YouTube vile vile, na watu wakaipenda sana. Sasa Huyu Hapa ni rumba fulani hivi, alafu ina uandishi ule wa Mbosso ambao ni wa ufundi kweli kweli. Liwalo na liwe leo namtangaza, sitaki nishauriwe. Huyu hapa, huyu hapa nampenda. Mwana kanipa kisamvu kipapatilo nyama ya njiwa. Unaona, kwa hiyo kampata mwanamke, anamwelezea kwamba huyu hapa, dunia yote iweze kumfahamu. Lakini pia katika ngoma hii hapa ni kama kuna sehemu ambayo anamchamba mwanamke ambaye labda ni ex wake ama vipi. Anasema sisemi naye, sisemi naye. Huyo dungaembe sisemi naye, mkurubia zinaa sisemi naye, UTI mwana kaswende sisemi naye. Kwa hiyo huyu ni ex bila shaka. Kwa hiyo katika huyu hapa anamwelezea ama anamtangaza kwa dunia mrembo wake wa sasa, lakini pia akimkana yule wa zamani. Kwa hiyo ni wimbo ambao by the way unabadilika badilika sana upigaji wa vyombo ulivyo. Kuna namna kama anaimbisha tu maneno mafupi mafupi kama vile sheba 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 aje aya. Unaona, ni hii nadhani wakati atakapokuwa anaiperform hii ngoma watu watakuwa wanaelewa zaidi hizo sehemu, kwa sababu ni wimbo fulani hivi ambao una vibe ya kuperform zaidi jukwani, na bila shaka utakuwa moja kati ya nyimbo ambazo zitakuwa zinanukisha sana atakapokuwa na perform. Track ya pili ni Pole, kamshirikisha Ruby. Humu ndani huu wimbo bana, idea yake ni kwamba namna ambavyo wanapendana yeye na mpenzi wake, majirani ama wambea, watu ambao hawatakii mema, wanajisikia vibaya, wanaumia. Kwa hiyo sasa anawaambia pole kama wanajisikia hivyo. Kama wao kupendana kunawaumiza, basi hawana namna, hawana cha kuwasaidia zaidi ya kuwapa pole. Ruby vile vile kaua sana katika ngoma hii. Ngoma ya tatu inaitwa Shetani ambayo kamshirikisha Costa Titch pamoja na Alpha Cat. Fahamu kwamba Moyo ni ngoma nyingine ambayo Mbosso alimshirikisha pia Costa Titch. Costa Titch ameonekana ni mtu anayependwa sana WCB. Kwa mfano kama Diamond vile vile tayari ameshafanya na Costa Titch katika ngoma takriban 2. Costa Titch ni kama amekuwa rafiki mkubwa wa WCB. Sasa katika hii hapa Shetani ni amapiano vile vile. Amapiano fulani hivi ambayo ina inspiration ya uimbaji wa msanii ambaye sasa hivi anafanya vizuri sana nchini Nigeria, anaitwa Asake, ambaye yeye amapiano zake katika uimbaji wake kuna namna huwa ana back vocals zina sound nyingi sana kwa nyuma ambazo ni kama kwaya fulani hivi. Ukisikiliza ngoma zake, nitaelezea pia katika track inayokuja ambayo Mbosso kamshirikisha Diamond, lakini pia katika hii kuna huo uimbaji. Nimependa sana namna ambavyo Mbosso amebadilika katika wimbo huu, kwa sababu kama unamfahamu vizuri Mbosso, zamani alikuwa nyimbo zake ni za kuandika zaidi alafu za taratibu, lakini kwa sasa katika kutengeneza pia ngoma ambazo ni za club amebadilika vizuri sana kutengeneza nyimbo kama hizi ambazo bila shaka zinaweza kuwa na vibe vile vile hata kwenye sehemu za starehe. Humu ndani wanachozungumzia tu ni kwamba shetani amepita, wanaenda kula mitungi hadi asubuhi. Wanamsingizia shetani kwamba yeye ndio amesababisha wamekwenda kula mitungi kwa sababu hiyo. Kwa hiyo ni ngoma fulani tu ya kujirusha. Alafu nimegundua talent nyingine ya Costa Titch katika ngoma hii. Huyu jamaa ni rapper kabisa, sababu alichokifanya unaweza kusikia kwenye ngoma zake hata hizo za nyuma au hata Superstar ambayo yuko na Diamond, kuna namna uimbaji wake huwa ni kama wa kurap, lakini kwenye hii hapa Shetani ujuzi wake wa rap unaweza kuwa umesikika vizuri zaidi katika ngoma hii. Halafu ukisikiliza vizuri kuna ile sehemu ambayo Mbosso anasema yala yala, kwa mbali kama kuna sauti ya Diamond vile vile ambaye ameweka kisauti chake, kuna Kitu kama hicho. Lakini pia kwenye zile sauti nyingi kama za kwaya, kwa mbali kuna sauti ya kike ambayo kwenye comments nimeona wengi wanahisi atakuwa Zuchu. Kwa hiyo kuna namna fulani kwamba Diamond na Zuchu vile vile wameshiriki katika huu wimbo kwa kuweka sauti za chini. Track ya nne ni Wayo, kamshirikisha jamaa anaitwa Ya Levis. Huyu jamaa ameimba Kilingala lakini French vile vile. Ni mwanamuziki ambaye kwa mujibu wa uzinduzi pale walisema ni kutoka Ufaransa au anaishi Ufaransa. Ni wimbo wa mapenzi. Mwanzoni unamsikia Mbosso ameimba Kifaransa kiasi, amechomeka fulani hivi. Alafu uandishi wake huwa anasema mapenzi nimeyasoma kwenye agano, alianza visa sio Adamu ni Delila, penzi limeshika mpaka rohoni na hemea mpira. Uandishi wake. Kwa hiyo mahaba yamemzidi ndio anachokiongea kwenye chorus. Alafu Ya Levis kaua sana kwenye vizi yake, hatari sana. Ukisikiliza kwa haraka haraka au kwa mbali unaweza ukahisi kama Fally Ipupa fulani hivi, ana upitaji wake huo, lakini this guy is good. Ni mwimbaji mzuri sana na Mbosso amefanya uchaguzi mzuri sana kumweka kwenye ngoma hii ambayo imetayarishwa na Mocco Genius. Ngoma ya tano inaitwa Asalam, kamshirikisha Mohamed Almanj. Alinifurahisha sana kwenye uzinduzi hii kuhusiana na story ya hii ngoma ni kwamba ilikuwa ngumu sana katika kuwasiliana na Mohamed Almanj kwa sababu Mohamed yeye anazungumza Kiarabu peke yake. Kwa hiyo mara zote katika maongezi walikuwa lazima kuwe na mkalimani ambaye anawasaidia. Kwa hiyo ilikuwa ni lugha gongana sana mpaka ngoma imekamilika, kwa sababu hata ye mwenyewe Mohamed Almanj ameimba Kiarabu peke yake, na kwenye lyrics nimeona wameweka Kiarabu peke yake. Ningefurahi kama wangetafsiri vile vile wakaweka hata Kiswahili pale, watu wakaelewa Mohamed Almanj ameimba nini. Lakini ni wimbo wa mapenzi ambapo Mbosso kuna sehemu anasema mazoea yamenijengea tabia mwenzako, nimeloea hilo joto harufu yako, nimekolea linanizonga jini huba lako. Kwa hiyo ni wimbo wa aina hiyo, wimbo wa mapenzi, typical Mbosso song, nyimbo fulani hivi za Mbosso ndani yake. Hapa Mbosso unampata yule ambaye umemzoea. Alafu ngoma ya sita, nadhani so far this is one of the biggest, kwa sababu hata kwenye upande wa streams hii ndio ngoma ambayo imesikilizwa zaidi, kwa sababu ni ngoma kali, lakini vile vile we are speaking about Diamond hapa. Diamond kashirikishwa katika ngoma hii. Ukiangalia huyu hapa inafanya vizuri ya pili, lakini ya kwanza ni Yataniua, kwa sababu so far ndani ya masaa 14 ilikuwa ishapata views kwa maana ya kwenye YouTube ambazo ni streams, kwa sababu ni audio 171,000, wakati huyu hapa ni 110,000 ndani ya masaa hayo 14. Kwa hiyo unaona kwamba hizi nyimbo mbili tayari ni favorite za wengi, alafu inafuata na ile Shetani kwa kuzilevel kwa maana ya numbers. So Yataniua ni amapiano nyingine ambayo hii vile vile imekuwa inspired na uimbaji wa amapiano unaofanywa na Asake, msanii wa Nigeria, ambaye yeye amekuja na staili yake ya tofauti sana ya kuwa na uimbaji ambao kwa nyuma kunakuwa kuna back vocals ambazo zimewekwa kwa wingi za sound kama kwaya hivi. Kwa hiyo hata pia katika huu wimbo utasikia huo uimbaji ambao umekuwa umeleta inspiration. Na hizi ni ngoma zote ametengeneza S2kizzy, ambaye kiukweli amefanya kazi kubwa sana. Na ukisikiliza huu wimbo unavyoanza na ukasikiliza wimbo wa Asake unaitwa Sungba, ambao kuna remix yake kuna Burna Boy. Jinsi unavyoanza zile drums za mwanzoni inavyoanza ambavyo inaanza kimya kimya, kuna namna zinafanana. Kwa hiyo bila shaka kabisa huu wimbo umekuwa inspired na Sungba yake Asake. Mashairi ya mwanzoni pale ya Mbosso ambao yanasikika kwa mbali yameminywa hivi. Mbosso anasema nini hiki mbona chanizuzua, nini hiki mbona chanisumbua, nakaribia kudhalilika. Alafu anasema aliyeumba mapenzi hakusema yana maumivu, aliyeumba mapenzi hakusema unaua wivu, gharama mapenzi gharama, utachukia ndugu marafiki, ugomvi na mama. Of course anasema mapenzi yaniua, bora nitafute hela nianze kujishaua, na kama wakizipata sasa wao ni mitungi tu. Alafu Diamond anaingia, nimependa sana alichoimba hapa, style fulani hivi tofauti ya Diamond. Anasema na watakoma ise hili pari nyama choma aishe aje, miziki magoma ashe, vya Arusha nitavichoma aje aje. Nimependa sana hicho kipati fulani kifupi hivi, lakini unakipenda kirudie rudie, lakini naye anakupa kidogo sana. Kwa hiyo huu wimbo ni mkali, naamini kabisa kwamba utafanya vizuri sana, sio Tanzania peke yake bali Afrika kwa ujumla, kwa sababu kama ambavyo nimesema inspiration ya amapiano aliyoifanya Asake na kuingiza ule uimbaji wa chorus kwa kuweka sauti nyingi kwa pamoja na zina sound kama vile kwenye hall hivi. Kwa hiyo ni wimbo mzuri sana kikweli, na ndio maana unafanya vizuri hadi sasa. So Hiyo ndo Khan, EP yake Mbosso Khan. Kikweli amejipanga, ni sio bahati mbaya kupata namba hizi kwa sababu nahisi amejipanga sana kuiandaa EP hii, si kitu ambacho alikifanya kwa haraka haraka. Nimependa jinsi ambavyo Mbosso amebadilika humu ndani. Sio Mbosso tu yule ambaye tumekuwa tukimzoea akiimba nyimbo za taratibu ambazo zinakuwa very strong kwenye uandishi na kutumia Kiswahili fulani hivi kigumgumu. Nyimbo za Mbosso huwezi zielewa haraka haraka. Kuna namna anatumia maneno yake ambayo ni ufundi zaidi, fundi sana wa kuandika. Hilo amelideliver humu ndani. Lakini vile vile kile kitendo cha yeye kuhama kuanza kufanya nyimbo ambazo zimechangamka kidogo kama mapiano hivi kwa support ya kina Costa Titch na Diamond, naona hiki ni kitu kizuri sana. Lakini pia kolabo, nani aliwaza kwamba Mbosso atamshirikisha Ruby? Ni kitu kizuri sana kuona mtu ambaye ameshirikishwa yupo nje kabisa ya WCB ama na wale washirika wao. Ruby safi sana, ambaye amedeliver kitu kizuri pia mle ndani. Lakini pia kwa wale ambao wamemzoea Mbosso, uimbaji wake ule wa Bongo Flava iliyozoeleka, ule uimbaji fulani hivi wa Baibuda ambao tunafahamu na kama Uarabu ndani na nini, basi unampata Mbosso wa aina hiyo, lakini ameweza kufanya kitu cha tofauti vile vile. Ni EP, typical EP, nyimbo 6 peke yake, lakini kiukweli ina package fulani ya kutosha, hasa kwa sababu ameamua pia kuwapa nafasi watu wengine kama hivyo. Unaona Uarabuni, kaenda French na French speaking countries, lakini pia South Africa. Kwa hiyo amejitahidi kuweza kugusa kila sehemu. Alafu zile inspiration ya Asake kule magharibi ambao wanamuelewa sana huyu jamaa sasa hivi wanaweza waka resonate, wakapata vibe kutoka katika EP hii. So mtazamo wako ni upi? Niambie katika sehemu ya comment, wimbo upi ambao umeuelewa zaidi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.